Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Allow me to say to CRDB, all protocols observed. It's a pleasure and honor to be in this auditorium once again, especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including etc. And I believe Ally Kamwe will be giving to you, the media, the public, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it would be an experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans, or to be at this occasion. So we look forward to seeing you all during the course of the week and on Mwananchi Day. We encourage you to fill the stadium early so you can get in, watch your favorite artists, meet the new players, and then, of course, enjoy the match. Thank you very much.
Thank you very much, Mr. CEO Andre Mtine. Kwa ambao mlitulia mkawa mnasubiri tafsiri wakati huu, CEO alichokuwa anakimaanisha hapa, Young Africans leo inakwenda kusaini mkataba exclusive na CRDB kama partner wetu kwenye wiki ya wananchi. Ni exclusive kwa sababu ndio financial institution pekee itakayofanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Na naamini mmeanza kuona tayari miongoni mwa faida ambazo Young Africans tumezipata kwa CRDB na CRDB wanazipata kutoka Young Africans, ukianzia kwenye kusajili wanachama wetu na mashabiki wetu kwenye mfumo wetu wa kidigitali, lakini pia mmeona kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu wa Tanzania unveiling ya wachezaji wake, yani utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu, na hawa wadhamini si wengine ni benki ya CRDB. Tutakuwa nao CRDB kutoka siku ya leo ambapo tutasaini mkataba huu mpaka kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22 Julai pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta ule mkataba hapa usainiwe, ni vyema akaanza kusogea kabla hatujamkaribisha kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi hapa na biashara kwa CRDB ndugu Stephen Adili kuzungumza. Kwa hiyo kwanza tungesaini yale makubaliano, alafu tumsikie kaimu mkurugenzi hapa akimwaga maneno. Na uzuri wa CRDB bwana, kila kiongozi ana tai na suti kali. Safi sana. Karibu sana mheshimiwa.
Mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine ndiye anasaini mkataba huu maalum kati ya CRDB na klabu ya Young Africans kushirikiana kwenye wiki ya wananchi. Kwa ndugu zangu Sholomwamba, Bilnass, maokoto yameongezeka. Shughuli imedhaminiwa na wenye shughuli kaka. CRDB tuna listi ya wasanii bora kwelikweli ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, na leo tumeleta baadhi hapa ambao wataleta burudani na ninaamini kabisa mtaenjoy baada ya kuwasikia hapa. Okay, sawa. Baada ya kusaini sasa, kinachofuata ni mabadilishano ya hii mkataba. Na CEO ningeomba usimame na mkurugenzi ungesimama, waandishi wapate picha nzuri kabisa. Na CRDB wametoka mbali na Young Africans kwenye wiki ya wananchi, wametoka mbali. Last year walitoa fungu kidogo kwenye wiki ya wananchi, mambo yanazidi kuwa mazuri, wakasema mwaka huu tununue haki zote kwa upande wa kibenki, sisi tu wadhamini rasmi wa Young Africans. Makofi tafadhali. Sio ungetabasamu kidogo, hii ni picha ya hela.
Thank you too.
Asante sana. Sasa kwa fursa hii tumkaribishe kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara Stephen Adibi azungumze kwa niaba ya CRDB. Karibu sana mheshimiwa.
Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Habarini za asubuhi. Benki ni jamani, mnashindwa na Rayvanny. Benki ni basi. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia asubuhi ya leo, lakini kwa nimtambue kaka yangu Andrew Mtine ambaye ni CEO wa club kubwa Tanzania, Young Africans. Nimtambue Ally Kamwe, director wa mawasiliano wa Young Africans, lakini vile vile nimtambue kaka yangu Farid ambaye yuko pamoja na mimi hapa tukio hili, na nitambue pia viongozi wa benki ya CRDB, namuona head wa HRBP Martha, naona pia mahead wengine ambao wametujoin, senior managers, staff wote wa CRDB, waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Niseme tu kwamba benki ya CRDB ikiwa kama benki kiongozi na benki ambayo inamsikiliza mteja, ni benki ambayo kila siku tutaendelea kufanya partnership ambazo zitatupeleka karibu na wananchi. Na kiukweli tumeangalia kwamba katika club ni ipi club ambayo inaweza ikatufikisha kwa wananchi vizuri, na Young Africans ni one of the clubs ambazo tumeziona zinakidhi vigezo vya kitaifa na vya kimataifa. Na nimesema kimataifa kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wote tumeifurahia sana Young African kwenye msimu uliopita, kwa sababu sio tu waliwafurahisha wananchi, lakini walitufurahisha Watanzania wote, kwa sababu walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Lakini benki ya CRDB na sisi tupo kimataifa, tuko Burundi na tupo Kongo. Kwa hiyo wa kimataifa tumekutana, na ninaamini ya kwamba hili litaenda vizuri na tutawafikia kila Mtanzania katika kuhakikisha kwamba anapata huduma za kibenki, lakini vile vile tunamwezesha mwananchi kuichangia klabu yake bora kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wote Tanzania nzima, na naposema wananchi na naaminisha wale ambao wana kijani na njano kwamba benki yao ni benki ya CRDB na wao wanapaswa kufika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB na kujisajili ili waweze kutambulika kikamilifu na klabu yao ya Yanga. Lakini kujisajili tu hakutatosha.
Kuna kuichangia klabu kupitia membership fee. Kwenye ile membership unaweza ukailipia kupitia benki ya CRDB, kupitia mawakala wa CRDB na kupitia sim banking. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ili kuiwezesha klabu yako, fanya haraka kuja kujisajili benki ya CRDB na uweze kuichangia klabu yako ya Young Africa. Na katika vitu kama hivi huwa vina gharama kubwa, na tunapokuwa tunafanya partnership tunachangia zile gharama za uendeshaji, na ndio maana tumeichagua klabu ya Young Africans kufanya nao kazi katika hili. Sasa nigusie tu kwa uchache bidhaa zetu ambazo tulizizindua siku chache zilizopita Young Africans. Tumezindua kadi ambayo inamwezesha memba wa Young Africans kuweza kujisajili kupitia benki yake pendwa, benki ya CRDB, na anapaswa kwenda kwenye tawi lolote na kutoa kadi yake aliyokuwa nayo ama taarifa ambazo anazo, na sisi kulingana na kwamba tumeshaunganisha mifumo yetu ya benki na mifumo ya klabu, tutaweza kuzipata taarifa zake zote na tutaziweka kwenye kadi yake ya benki. Kwa hiyo ile kadi ya benki ambayo utaipokea, na of course hizi zilizoko hapa mbele ni mfano, zitakuwa na membership lakini zitakuwa na card number pamoja na account number. Kwa hiyo kadi moja itaweza kuplay vitu viwili, kwa maana ya kwamba itaweza kuplay kama kadi ya club ya wanachama, lakini vile vile kama kadi ya benki, na itaweza kutumika ndani na nje ya nchi. Lakini wakumbushe kitu kimoja kwamba ukiwa umeifungulia hii account benki ya CRDB utapata kitu kinaitwa cover assurance. Cover assurance ni bima ya maisha ambayo inakuwa ni kwa yule mtu ambaye ni card holder na mwenza wake, lakini kwenye mwenza wake hapo sisi tumeenda mpaka wake wanne, tukielewa kwamba wakina Ally Kamwe wanaweza akachukua mke wa pili, wa tatu mpaka wanne. Na kwa kutingisha kichwa huko, naamini unakubaliana na mimi. Ya, anasema ni sahihi kabisa. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa kuja benki ya CRDB ni wananchi wote, tunawakaribisha kuja benki ya CRDB. Lakini vile vile tuna promotion ya mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, ambaye atakuja kujisajili atapata kadi bure, na hii inapatikana tu benki ya CRDB, sio benki nyingine yoyote. Kwa hiyo mwananchi usichelewe, nenda kwenye tawi lolote la benki ya CRDB uweze kupata usajili. Ukiona na maswali unaweza ukatupigia kupitia namba zetu ambazo unapiga bila kulipia hali yoyote, na sisi tutakupa maelekezo mazuri namna nzuri ya kuweza kupata kadi yako na kujisajili kwenye klabu yako. Sisi tutakuwa na Yanga kwenye wiki ya Mwananchi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sisi Young Africans tunajivunia sana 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 kuwa karibu na benki ya CRDB. Kwa nini? Kwa sababu CRDB ni benki inayomsikiliza mteja. Sisi huku nje tunao mashabiki wengi, wanachama wengi ambao wanataka kujisajili kwenye mfumo wetu. Mahala pekee rahisi ambapo tunajua watapata huduma bora ni hapa CRDB. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kushirikiana na wewe. Na sijui ni nini, lakini mnaweza mkafikiria, sijui kwa nini mnahangaika huku huku, benki kubwa kama hii kweli inapelekwa juani na bodaboda nne mnafanya paredi. Sijui, mtafikiria kwa ukubwa wenu, kwa nafasi yenu. Maana haya mambo najua kwa level ya CRDB kila mtu akishuka hapa suti tai. Kwa hiyo unampeleka mtu mtaani na bodaboda nne. Mtafikiria ili CRDB kwa nafasi yenu. Wafanyakazi wa CRDB ambao ni mashabiki wa Yanga, makofi tafadhali. Yaani maana yake nyewe mmehudhuria wengi kuliko wajana. Bwana mkurugenzi. Ninuie radhi, tulikubaliana sitasema. Lakini sasa kuna kitu kinanikwaruza kwaruza hapa kwenye foromeo. Haiwezekani bwana. Basi watu hamna hata mziki mzuri mmeshindwa kufunga. Wale watu mnawapa hela, sio wameenda kutumia wapi? Nikushukuru sana kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi wa biashara Stephen Adil. Nikushukuru sana mkuu wa kitengo cha kadi Farid Seif. Nikushukuru sana pia mtendaji mkuu wa Young Africans. Yaani nimechekesha kocha lakini chuma kijanasa frequency.
Kaza. Kushukuru sana CEO. Na haya ndio tunayapitia sisi masaa 24 kwa siku saba, kwa siku saba. Hamna utani utani. Ni hapa tu. Bwana, shukuru sana, mkaendelea na shughuli nyingine, niachie hili jukwaa hapa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Where you going?
Ah, wewe tangulia. Wewe tuongozane tena. Shapanda huko. Mtu anakupa lifti safari nzima anaongea peke yake. Wewe ni yes, yes. Yes. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa shughuli hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, wasanii na wafanyakazi wa CRDB, mko hapa ndani ya jengo hili la CRDB. Sasa shughuli ndio tunakwenda kuifungua kwenye makaratasi. Tumemaliza mambo corporate kidogo hapa. Kizungu kidogo kimepigwa, mikataba imesainiwa hapa, tunakwenda kwenye jambo lenyewe sasa. Jana tumetangaza uzinduzi wa wiki ya wananchi. Yaani tumetangaza wiki ya wananchi ambayo kilele chake itafanyika tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu pale Benjamin Mkapa. La pili tukatangaza timu ambayo itakuja kucheza Young Africans msimu huu kwenye kilele cha wiki ya wananchi, Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. One of the best team kabisa kwenye Afrika, na mnajua historia yao, mnajua uwamba wao. Na Kaizer Chiefs ni timu ambayo imesajili vizuri kweli kweli kwenye dirisha hili. Namba moja, tumefikiria Mtanzania anayekuja Benjamin Mkapa tarehe 22 aje kuenjoy football. Sio unaalika timu ya mchongo watu wanakosa burudani. Unaleta timu kweli. Mechi yenye hadhi ya michuano ya kimataifa unaifanya kuwa mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hiyo ndio level ya Young Africans. Kwa hiyo tumwakaribisha Kaizer Chiefs na tarehe 22 tutakuwa nao Benjamin Mkapa. Kwa hiyo faida namba moja ni watu kwenda kupata football nzuri kwa dakika 90. Namba mbili, hatutaki na sisi tuchukue wachezaji alafu tuwatafutie kamechi kamchongo wapige pige na adara, mtu aende huko afenti kulia kushoto, watu washangilie, wajue mtu kumbe amekutana na ganda la ndizi. Msimu unaanza, vilio vinaendelea. Tumechukua timu kweli iwe kipimo cha kwanza before kick off ya msimu, tukaone pale yaliyomo yamo. Kwa hiyo tunataka pia tupate test nzuri ya squad yetu kwenye mchezo huu wa kilele cha wananchi, na ndio maana tumechukua Kaizer Chiefs. Wao wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri vile vile. Mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji watatu tu. Watatu. Nickson Kibabage tumemtambulisha, Gift Fred kutoka Uganda na Nungunungu Jonas Mkude. Watu hawa watatu tuliotambulisha tayari kuna watu wameanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, ndugu zangu, watakata na roho. Watatu wameshaanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Utatokea msiba mzito, vilio mtavisikia visivyokuwa na sauti. Mtu atalia, sauti haitoki, machozi yanaonekana tu machoni. Si mchezo. Na kwa kuwapa heshima kubwa CRDB, jana nimewambia rasmi, wiki inayokuja ndio tutamtambulisha huu jezi namba 6. Nataka tuifanye hii kama sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo exclusive tutamtambulisha saa 6:06 usiku. Kama ambavyo watu huwa mnakesha kuusubiri mwaka mpya, mtasubiri pale 6:06 usiku. Alafu nchi nzima tutakuwa pande mbili siku hiyo. Kuna ambao wataamka na ngoma, filimbi na nyimbo za kila aina kupita mitaa mbalimbali wakisherehekea ujio wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans. Na kuna ambao watajifungia ndani kama ilivyo mwaka mpya. Ndio mwaka unavyoanza vile, Kuna watu huwa wanasherehekea kwamba umeingia mwaka wao kwenye kufanikiwa. Alafu kuna watu huwa wanajifungia ndani, wanazidi kupiga hesabu. Ishafika 47. Nimepanga, sijalipa bili ya maji, sijafanyaje. Kwa hiyo mtu anajifungia ndani, ile na 48 kilio kinaanza. Kwa hiyo na siku hiyo upande mmoja unatoka nje kwa vilio, kwa furaha. Alafu kuna wengine watakaokaa ndani kwa vilio. Kaimu mkurugenzi anaangalia kwa tabasamu zito kweli kweli. Kwa hiyo tukishamtambulisha sasa dakika 6, kesho yake atakuwa hapa kwenye jengo la CRDB. Exclusive kabisa. Kwa hiyo niwaambie staff wa CRDB, ama hakika mmebarikiwa kufanya kazi kwenye moja ya benki bora kabisa Tanzania. Nyie mtapata pia nafasi siku hiyo kumuona nyota mpya ya Young Africans kwenye ofisi yenu. Na hapa tuwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, kama kuna siku ulikuwa unategea tegea kujisajili, ndio siku hiyo. Utakuja hapa headquarters CRDB, utasajiliwa kwenye mfumo wetu wa wanachama, alafu utapata nafasi na kadi yako ya CRDB, unakwenda kupiga picha pale na mama. Unasajili hapa, unakwenda kupiga picha. Exclusive inakuwa picha yako ya kwanza kabisa ndani ya jengo la CRDB ukiwa na mashine mpya ya Young Africans kwenye jengo hili. Lini? Ni wiki inayofuatia inshallah. Kwa hiyo tuwe watulivu. Kwa hiyo baada ya kusajili watu hawa kuna watatu, tunakwenda kuongeza wengine kwenye squad yetu. Na leo inshallah kuna chuma kingine tutakitambulisha. Bwana Madee, leo tena kuna chuma kingine leo tutakiongeza, kesho kutwa tena mpaka tutakapomfikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa, tunakuwa tumeshawaintroducea squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Na hapa ninapozungumza na nyinyi mmeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza siku tatu baadaye, mikiki ya Champions League inakuwa imefika vile vile. Kwa hiyo hatuna muda hapo, lazima upate mechi kweli za kuona squad yako ambayo umeiandaa. Kwa hiyo baada ya kuwatangazia Kaizer Chiefs na jana kuzindua, kwa maana ya kuambia kilele cha wiki ya wananchi itafanyika lini, itakuwa ni Jumamosi, na tunasema ni wiki. Kwa hiyo ukirudi nyuma, wiki unaianza pia Jumamosi hii. Kwa hiyo Jumamosi hii ndiyo kick off ya wiki ya wananchi, kama inavyoitwa wiki ya wananchi. Kwa hiyo zile shughuli zote za wananchi zinaanza siku ya Jumamosi mpaka kilele inapofika siku ya Jumamosi ya tarehe 22. Sasa kwa kipekee kabisa mwaka huu tumetangaza official kick-off ya wiki ya wananchi tukaifanye kwenye jiji la Mwanza. Na huku Mwanza tutakwenda kushirikiana na wenzetu wa CRDB kwenda kupata moja ya hafla kubwa kwelikweli pale Mwanza ambayo tumeupa mkoa ule heshima ya kwenda kuzindua wiki ya wananchi. Kwa hiyo tutakwenda viongozi wa Young Africans, tutakuwa na viongozi wa matawi na wanachama kule kwa ajili ya kwenda kuizindua wiki ya wananchi kwenye viwanja vya Furahisha. Kwa ile siku ya Jumamosi kutakuwa na activity mbalimbali pale Mwanza, kutakuwa na matembezi, watu ambao wanataka kufanya matembezi kidogo, kutakuwa na CSR utaifanya pale, alafu kutakuwa na burudani kwenye viwanja vya Furahisha. Na hapa niwaambie ndugu zangu wa CRDB, uzuri li jambo halijachelewa. Mtapima wenyewe tofauti sasa pale. Jumamosi ijayo mtapima kama paredi paredi kweli au alafu na mkakati tu akaenda kuanzia Kariakoo. Ukakaa pale tunasoma kijiji kidogo tunakimbia kimbia nacho. Wewe. Sasa pale Furahisha ndugu zangu nitakuwa na burudani ya wasanii. Na miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kuperform pale Furahisha kwa maana ya uzinduzi huu wa wiki ya wananchi ni ndugu yetu Bilnass ambaye tuko naye hapa ndani. Kwa hiyo kwa heshima kubwa Bilnass, kwanza ungekuja hapa mbele uwasalimie Watanzania Na uwaambie umewaandalia nini pale Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha. Njoo bwana Nenga bwana. Msanii wa Yanga bwana. Kujichanganya kama Rayvanny. Na Rayvanny jana akajiongeza, ameenda na koti kubwa, kayofunika uso watu wasimjue. Anaimba anaimba, anaambia bodyguard, pigeni makofi kidogo. Watu hamna. Karibu sana Nenga bwana. Karibu sana Nenga, sasa kaa hapa.
Bwana, mimi sina mengi ya kusema. Ni kesho kutwa Jumamosi tukutane Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na timu yangu. Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali. Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja vya Furahisha.
Nasi vipi? Kwa unaongea kama mimi, wewe mwimbaji. Tupe kitu, tupe kitu kidogo. Imba ile. Mtoto kanini kanini? Kazalia jeshi kumbe pige.
Eti toto kavamia pombe kakutana na gang, toto kazania konde kadandia tungi yuko danger days mimi napambania kombe. Bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Asante sana Bilnass. Mtoto kadandia nini? Kakutana kazani jeshi kumbe konde. Na hii ndio faida ya kuoa. Ni style inanyoka namna hii. Na Bilnass amesema mkurugenzi hapa, moja katika faida za kujisajili na mfumo wetu wa kidigitali kupitia CRDB, mwenza wako pia anapata faida hapa. Kwa hiyo huko alipo shemeji ajue kabisa CRDB pia wanaongeza opportunity za kina baba kuwa na wake wengi. Kina mama ambao mmehudhuria hapa, naona mmekunja sura, lakini sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya mkurugenzi, inabidi myapokee tu. Miongoni mwa wasanii wengine ambao wataperform pale Mwanza ni msanii Farid Kubanda. Huyu msanii legend wa kule Mwanza. Farid Kubanda FQ tutakuwa naye pia Mwanza. Hayupo hapa kwa sababu ana show sehemu nyingine, lakini tutakuwa naye Jumamosi pale Mwanza. FQ nafikiri mmeona hapa katikati, eh? Ameanza kujitafuta, ameingia kwenye mfumo. Umeona juzi anapiga na yeye akasema FQ ndio yale wanasema wahenga kuishi kwingi kuyaona mengi. FQ amapiano kweli. Maana mimi mwenyewe nimekaa kwa hamu na shauku kumuona FQ na mapiano inaendaje. Sababu unajua FQ ugangster wake hahitaji kuzungumza. Mkitazamana tunajua yes, hip hop ipo hapo. Yaani ukitazamana na FQ hip hop ipo hapo. Sasa hip hop imeenda kuingia kwenye wana man, kaona okay. Sasa kwa hiyo wakazi wa Mwanza, Jumamosi mtakwenda kumuona Fid Q, Farid Kubanda mpya. Kajitafuta kaibukia kwenye mapiano, tukaone sasa yaliyomo yamo. Lakini pia tutakuwa na wasanii wengine loko wa pale Mwanza ambao wametuambia nataka tu perform sisi kwenye hafla hii kwa sababu ni fursa kwetu kuwa pamoja na wasanii wakubwa kama kina Bilnass, kina Farid Kubanda, na sisi tu perform hapa. Watu wanaweza wakaona hawa, wakaona potential zetu na sisi tukaweza kutokea hapo hapo. Nandy mkewe na Bilnass ana lebo pale, si ndio bwana? Ana lebo. Bilnass swala lebo sio imekuwaje? Naona kaamua kuanzia kwenye simu, lebo itakuja baadaye. Lakini faida hiyo Bilnass yuko pale, kwa hiyo unaweza ukaimba ukamvutia na yeye akamshawishi wife, ukapata fursa ya kuingia kwenye lebo ya Nandy, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo ni shughuli ya Jumamosi kwenye uzinduzi wa Wiki ya Wananchi pale Mwanza. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane Mwanza kwa sababu ni mahala ambako mtakwenda ku experience kitu cha tofauti kwa maana ya uzinduzi.
Jana nilipokea message zenu wengi sana mkiniambia mlioyapitia ni mazito. Ilifika hatua mkawa mna rekodi kwa kurekodiana wenyewe, mnaelezea tukio lilivyokuwa. Yaani watu wa kuhoji pia walikuwa hamna. Kwa hiyo ikabidi sasa muanze kutengenezeana content. Bwana Isaya Dede umeonaje? Poleni sana nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Siku nyingine mkialikwa ulizeni nini? Sisi Yanga tukiwaalika mambo yetu wenyewe mnaona. Kwa hiyo niwakaribishe pia Mwanza, jambo kubwa, unajua mtapata content za kutosha. Maana unajua ndugu yangu Madee, jana baada ya hafla kuisha hata chupa za maji chini zilikuwa hamna. Kaniuliza watu, sawa, maisha magumu, wameshindwa kula, hata maji kununua. Halo. CRDB bwana, karibuni sana Yanga, na tunawaambia Jumamosi mtakwenda ku experience kitu kikubwa kabisa kwenye football. Mmeichagua club bora kushirikiana nayo kwenye wiki ya wananchi, na tutakwenda kuonyesha ukubwa wa Young Africans. Na hapa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans kule Mwanza, jambo limekuja mikononi mwenu na nyie ndio mna jukumu la kuibeba Young Africans na kuiheshimisha mbele ya CRDB kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuizindua wiki yetu ya wananchi wa kishindo pale Mwanza. Tukitoka Mwanza kwa maana ya Jumamosi, kuna kitu muhimu hapa nimekikumbuka kwenye shughuli ya Mwanza. Vitu viwili muhimu. Cha kwanza, mataji yote ambayo tuliyashinda msimu uliopita na yenyewe yanapanda ndege yanakwenda Mwanza. Kwa hiyo Madee ni ya kwetu. Mataji yote tuliyoshinda Young Africans msimu uliopita na yenyewe yanapanda ndege leo yanakwenda Mwanza. Yakifika Mwanza haya mataji, watu wote watakaohudhuria watapata fursa ya kupiga picha na haya mataji. Lakini sio wote tu kwa maana ya mtu kaja kaja. Mwanachama wa Young Africans ambaye amejisajili kupitia CRDB, utaonyesha kadi yako, utakuja mbele, utapiga picha na makombe ya Young Africans. Utachagua wewe uanze na ngao, uende Azam Sports Federation au ukamalizie na ligi au tukuvalishe medali, yote yanawezekana. Sasa tukuvalisha medali ukapata picha pale. Lakini kubwa, hakikisha huu umejisajili na umejisajili kupitia CRDB. Kama hujafanya hivyo na uko Mwanza, kama hujafanya hivyo na uko Mwanza, usiwe na wasiwasi. Nimekwambia CRDB na wao watakuwepo pale Mwanza. Kutakuwa na watu wa kutosha kuhakikisha kila mwanachama anayekuja pale anasajiliwa, anapata kadi yake hapo hapo, hakuna maneno. Unajisajili, unapewa kadi yako, unakwenda kupiga picha na makombe ya Young Africans. Lakini CRDB wakasema hapana, isiwe tu kupiga picha na makombe. Na wao pia wameandaa zawadi mbalimbali kwa ajili ya mashabiki ambao watakuja pale viwanja wa Furahisha kupiga picha na kuzindua wiki ya wananchi, na wao wapate zawadi kutoka CRDB. Sasa ndugu yangu mwanachama wa Yanga, kuna watu wanaweza kuahidi zawadi ukawa na wasiwasi, ila sio CRDB. Watashindwa kukupa vyote, hata hela walizokuwa nazo. Yaani washindwe kukupa zawadi zote, maana hao wanatunza hela, hata hela washindwe kutoa wakupe. Kwa hiyo CRDB wakwambia kuna zawadi umekuandalia, maana yake ni zawadi kweli. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi wananchi, jitokeze kwa wingi mashabiki na chama Young Africans kwenye uzinduzi huu wa wiki wananchi, pata nafasi ya kupiga picha na makombe yetu, lakini pia muweze kupata zawadi nyingi za CRDB. Na mtu mmoja akaniambia, sasa kule na sisi tutakuwa tuone wachezaji wetu. Kama hiyo ni kazi ya kilele cha wiki ya wananchi. Ikifika wiki ya wananchi pale utaona wachezaji wako wote live, tutakutambulishia pale. Huwezi kuandaa tu hafla kamchongo kamoja ukataka utambulishe wachezaji. Tutambulishe wachezaji kwenye wiki ya wananchi. Mwanza unakuja kujisajili, unapiga picha na makombe yako, unapata zawadi na CRDB. Unarudi nyumbani kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Baada ya kuzindua Mwanza, tutakuwa na wiki sasa hapo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano za activation mbalimbali kuelekea Jumamosi ya kilele. Na hizo activation mbalimbali hapa niwaambie ndugu zangu wanachama, siku ya Jumatano Siku ya Jumatano ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Siku ya Jumatano ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Sisi Young Africans kushirikiana na ndugu zetu wa CRDB tutaendesha zoezi hili la kuchangishaji damu Tanzania nzima, na ndugu zetu wa Azam TV ambao pia ni sponsors wa Young Africans watakava kila eneo la nchi hii kwa ajili ya wananchi kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote, siku ya Jumatano asubuhi tutatangaza maeneo yote ambayo tutakuwa tufike kwa ajili ya kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo tufike tuchangie damu, kwa sababu tunaamini unapochangia damu unakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako. Inaweza isiwe ndugu yako, inaweza isiwe jirani yako, akawa mtu wako wa karibu ambaye anahitaji msaada wako siku moja. Kwa siku ya Jumatano inshallah wote kwa pamoja tutawatangazia vituo, tujitokeze kwenye kuchangia damu kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Siku ya Ijumaa, hii siku ni ya moto kidogo. Asubuhi kutakuwa na dua pale makao makuu ya klabu ya Young Africans. Wazee wetu wa Young Africans, kama ilivyo ada yetu, hatuwezi kwenda kwenye shughuli, hata kwenye familia huwezi kwenda kwenye mihangaiko yako hujapata baraka za mama au baba au bibi pale nyumbani. Kwa hiyo kabla hatujaanza msimu wetu mpya, huwa tunafanya dua ya kuiombea klabu yetu, kwanza kumshukuru Mungu kwa msimu uliopita, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki zaidi kwa msimu unaofuatia. Kwa siku ya Ijumaa pale makao makuu ya klabu ya Young Africans kutakuwa na dua maalum ya kuiombea timu yetu kwa msimu unaofuatia. Alafu jioni tutashirikiana ndugu zetu wa CRDB kwenye yale matembezi ambayo CRDB wako nayo, kwa maana ya CRDB Marathon kinayofanywa kwa matembezi. Kwa hiyo jioni. Sasa jana kaimu mkurugenzi akaniambia tutembee basi na yule mchezaji maeneo tofauti tofauti Dar es Salaam hapo. Akamwambia hilo sasa tumeliwasilisha kwa rais na tugea majibu. Lakini hapa atakuja kutambulishwa kama kuna matembezi haya jioni ya siku ya Ijumaa inshallah, kama rais akiapprove tutatembea naye, hakuna shida. Itakuwa Ijumaa. Baada ya hapo Jumamosi ndio kilele chenyewe cha wiki ya wananchi. Hapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi, football tayari upande huo tumeshaukava, kwa maana ya Kaizer Chiefs watakuja kucheza na Young Africans. Kutakuwa na mechi nyingine za utangulizi. Timu yetu ya Yanga Princess itacheza mchezo wa kirafiki pale, lakini pia staff ya Young Africans tutakuwa na mchezo pale pia wa kirafiki dhidi ya timu ya wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie. Tutacheza mchezo wetu siku hiyo pia. Kwa ndugu zangu kina Bilnass, kina Rayvanny, Watanzania wanatamani kuwaona siku hiyo mkiwa mmepiga jumu, mnakuja kushindana pale Benjamin Mkapa. Madee, hii shughuli si rahisi kwako hiyo. Tutaanzia benchi. Sawa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo huo wa staff ya Young Africans na timu ya wasanii kutoka Bongo Movie na Bongo Flava kutengeneza michezo ile ya kirafiki kabla ya kufikia mchezo mkubwa wa Yanga na Kaizer Chiefs. Sasa toka jana napokea message, watu wanauliza, mshatangaza mechi, mshatangaza siku, viingilio vipi? Wanayanga wanataka kuja kwenye sikukuu yao, viingilio vipi kwenye wiki ya wananchi? Viingilio, mzunguko, kiingilio chake ni kama cha wiki ya wananchi iliyopita, shilingi 10,000. Mzunguko ni shilingi 10,000. Hizi burudani tulizoandalia, timu bora kama Kaizer Chiefs inakuja. Tunayo lineup ya wasanii bora ambao tutakwenda kuwataja baadhi hapa. Tunazo activity mbalimbali pale. Tumefanya usajili mkubwa. Hii ni nafasi ya wewe shabiki au mwanachama wa Young Africans kuandaa shilingi 10,000 yako kuja Benjamin Mkapa kwa eneo la mzunguko kuja kwenye sikukuu yetu. Tulitafuta kiingilio rafiki tukakosa zaidi ya hicho. Hicho ndio kiingilio tuliingia nacho mwaka uliopita, na mwaka huu Benjamin Mkapa inabidi ikajae kwa mzunguko wa shilingi 10,000. Inawezekana. Last year tuliprove kwamba inawezekana, na ninaamini inshallah mwaka huu tutakwenda kuthibitisha zaidi Kwamba inawezekana kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa amount ya shilingi 10,000 kwa mzunguko. Hii tukifanya hii ndio itaanza kuonekana kawaida kama ilivyokuwa kawaida yetu. Tulipiga jezi pale 50,000 zikakata, zikaisha. Msimu huu tumepiga jezi 40,000 pale, mzigo unakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Tumeintroduce pre-order, watu wameweka order zao safi kabisa. Alafu mmeona yalikuwa yanafuatia. Maana kuna watu sasa hivi wamekaa na peni na karatasi, kazi yao ni kuchukua huku wameshia huku. Wameweka pre-order, mzigo haupo. Sasa utauzia watu singlet sijui. Weka order, jezi hazipo. Mzunguko ni shilingi 10,000. VIPC imegawanyika mara mbili. Kuna VIPC 1 na VIPC 2. Kwa ambao mnakuja Benjamin Mkapa mtakuwa mnalijua hili eneo la pembeni hapa na wanapokaa VIPA hapa ndio VIPCA na A1 ile pale. Pale ni shilingi 30,000. Alafu VIPC2 ile nyingine ya kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mzunguko 10,000, VIPC2 ni shilingi 20,000, VIPC1 ni shilingi 30,000. VIPB kumekuwa na malalamiko mengi hapa. Watu bwana, sisi tunalipa VIPB hela nyingi alafu watu wanakuja huko. Safari hii tumeimarisha kabisa ulinzi eneo lile. Kabisa kabisa. Kikaa VIPB safari hii hautabugudhiwa na mtu yoyote yule. Tumeimarisha ulinzi wa kiasi kikubwa sana. VIPB itakuwa ni shilingi 40,000 kwa VIPB eneo. Wanaijua wenyewe VIPB ni shilingi 40,000 pale. Alafu VIPA ni shilingi 100,000. Na hapa ninapozungumza tiketi tayari zipo kwenye mfumo, zimeanza kuuzwa. VIPA ni shilingi 100,000. Alafu kuna tiketi za Royal ambazo zinauza kwa shilingi 300,000. Tiketi za Royal ni shilingi 300,000. Ukiwa na tiketi ya Royal unapata zawadi ya jezi kutoka Young Africans, zile jezi za ubingwa, lakini pia unapata nafasi ya kula pale snacks kidogo mida ya mchana. Young Africans watakuandalia hiyo huduma. Lakini pia kuna huduma ya usafiri kwa wenzetu wa Royal ambao utapatiwa kutoka hoteli ambayo utaichagua kupeleka uwanjani siku ya mchezo. Alafu kuna VVIP kule ambako mara nyingi unakuja unaona waheshimiwa wamekaa na tiketi zake huwa haziuzwi. Kule safari hii kuna seat zitauzwa. Kwa hiyo kwa watu ambao unatamani kuwa VVIP, unajua kwenye maisha nako ni kujitafuta. Kwenye maisha nako ni kujitafuta. Jitengenezee status. Umeshindwa kuwa VIPB, ukaa umekuwa VIPA. Sasa VVIP fursa imekuja. Weke kumbukumbu yako, maana mimi nishakuwa VVIP kwenye mechi kubwa ya Young Africans. Tiketi zake pia pale sasa hivi zipo. Na tiketi ya VVIP pale ni shilingi 500,000. VVIP ile eneo ni shilingi 500,000. Kuna zawadi ya jezi tatu kutoka Young Africans. Jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu utapatiwa. Lakini pia exclusive wale wanaokaa VVIP ndio watu ambao watapata nafasi ya kushuka chini kwenye eneo la kutokea wachezaji pale, pameandaliwa eneo maalum pale, utapata nafasi ya kupiga picha na wachezaji wote wa Young Africans. Kwa kama utakuja na familia yako, eneo lile litaandaliwa mahususi kwa ajili yako kupata ukumbusho wa picha na wachezaji wote wa Young Africans ambao tuko nao kwa msimu unaofuatia. Sasa hii package yake ni shilingi 500,000. Utakula, utapewa jezi zote tatu za Young Africans, lakini pia umeongezewa fursa ya kupata picha za ukumbusho wa wiki ya wananchi na kikosi chote cha Young Africans kwenye eneo lile la kutokea wachezaji. Hiyo ni kwa ajili ya VVIP shilingi 500,000. Mkenge 500,000 VVIP kaka. Yaani kuna viingilio hapa na vitamka Mkenge anakaa vimuhusu. Nataja 500,000 500,000 watu huko. Shaka. Yanga tuna watu, tutajaza pale VVIP na ninawahakikishia hii ndio tiketi ya kwanza kuwa sold out. Mimi nawajua watu wa Yanga.
Najua watu wa Yanga walivyokuwa na uhitaji wa kuipa thamani klabu yao. Tutapiga sold out ndani ya siku mbili pale VVIP. Mtakuja kuniambia. Tutawapa watu wetu jezi tatu, watakula, lakini pia watakwenda kupiga picha na wachezaji. VVIP nafasi ziko chache tu pale. Kwa hiyo nifungue fursa hii mashabiki wanachama Young Africans kuzifaa tiketi za VVIP kwa shilingi 500,000, alafu Royal ni shilingi 300,000, VIP A ni shilingi 100,000, VIP B ni shilingi 40,000, VIP C namba 1 ni 30,000, VIP C2 ni shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000. Sasa ukishalipa hela hii unakuwa umeingia ndani Benjamin Mkapa, na ukishaingia ndani unakuwa kwenye nafasi ya kwenda kupata burudani ambayo itafanyika siku ile. Moja ya burudani hizo ni wasanii wetu wa Young Africans ambao wametuandalia performance bora kwa ajili ya kutuburudisha siku hiyo. Na hapa ndani tunao baadhi ambao nimewatambulisha. Nimkaribishe mmoja mmoja hapa mbele aje kuwasalimia Watanzania na watuambie wametuandalia nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa kufungua nifungue na Sholomwamba. Karibu sana Sholomwamba, wasalimie Watanzania na utuambie umetuandalia nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sholomwamba. Sholomwamba, ile nyimbo yako ndio onyesha funguo ile kama una geto eh? Ndio nyimbo yako ile. Kati ile nyimbo natoka bwana. Hiyo. Karibu sana Sholo.
Hebu kabla sijaingia hapo, ulisema wakati natoka hii nyimbo ulikuwa unasema?
Yaani nyimbo wakati inatoka ile nilikuwa nimekaa na mshikaji kwake.
Ndio.
Sasa sijui kuniambia ondoka akawa anashindwa. Kwa kila jioni lazima akawa anaipiga ile nyimbo. Kama una geto onyesha funguo. Nikaa na mimi mtu mzima, kwa nikaa nimejiongeza huyu ananipelekea ujumbe kwamba sina geto.
Uondoke. Ya, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii kujumuika kwenye wiki ya wananchi na kushirikiana na benki yetu ya CRDB Benki. Kwetu sisi watu wa Singeli ambao tunafanya muziki huu wa Uswahilini, kwetu tunajisikia faraja kwa sababu tunapata hizi fursa, tunaweza kutambulika na kuweza kuonesha kipaji chetu. Kwa hiyo tunaenjoy sana. Kwa hiyo niseme kwangu kwa wananchi, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kwenye wiki ya wananchi, na kama alivyosema Bwana Ally Kamwe kwamba kuna wasanii wanafanya singeli na kuna wasanii wa kimataifa. Mimi kazi yangu kuiwakilisha taifa na sasa hivi nipo kuiwakilisha wananchi Yanga Afrika. Kwa maana hiyo siku ya wananchi ni burudani tu. Na hii siku ya wananchi kwangu mimi niipeleke moja kwa moja kwa baba yangu ambaye mwaka jana, sasa hivi tunatimiza mwaka wa pili tumemzika. Mimi baba yangu alikuwa ni Yanga Afrika dam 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 dam, na sasa hivi amefariki. Kwa maana hiyo kupata haya mataji na kuendelea kufanya vizuri kwangu niseme naipeleka moja kwa moja huko alipokuwepo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa tabasamu kwamba Yanga huku wanafanya vitu ambavyo alikuwa anavipenda siku zote. Kwa hiyo na mimi niwaambie tu wananchi kwamba hiyo siku nimeweza kuona show tofauti tofauti zinafanyika pale na kila mtu anajua show yangu. Kwa maana hiyo atakayekuwepo msanii ambaye siku hiyo yupo kwenye grupu hili la wasanii ajipange, bila hivyo sisi wenyewe tutatiana adabu pale. Yani tunataka kila mtu afanye show kwamba leo ni siku ya wananchi, kila mtu atumbuize kwa furaha na kwa vibe kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimejipanga na niseme kabisa, we kama una geto mwanangu onyesha funguo, basi we kimbia, we kimbia mbio mbio, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kwa dera sio kazi kazi kulishikilia shika. Halo we.
Ngoja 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 ngoja. Hiyo alo we nini hiyo?
Alafu sasa hivi naona watu wa Bongo Flava wanasikia halo, mwingine wanashindwa kumalizia halo tena. Hiyo ni kama sign tu ambayo kama mwanzo tulianza we Kabalia, oi baba. Kwa hiyo kila siku tunavyozidi kwenda tunafanya vitu vingine tofauti tofauti ili watu wasizidi kutusahau kwenye game.
Makofi mengi kwa Sholomwamba bwana. Asante sana Sholomwamba. Sholomwamba amesema ni itakuwa mara yake ya kwanza kabisa kupanda kwenye jukwaa la Wiki ya Wananchi kutoa burudani.
Bwana, kwanza mimi nashukuru kuzaliwa na kujikuta niko Dar es Salaam Young Africans. Nawaza ni isingekuwa Dar es Salaam Young Africans ningekuwa timu gani? Kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo ningeweza kuishabikia hapa nyumbani. So nafurahi pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataburudisha kwenye siku kubwa kabisa ya kitaifa, siku ya Watanzania wote, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na sikukuu nyingine kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hao ambao wataburudisha siku hiyo. So mara kwanza kushiriki, lakini nafikiri hii inaenda kuwa kubwa kabisa tofauti na zote ambazo nimezishiriki kwa sababu ya mipango ambao nimeichunguza chunguza kwa Bwana Ally Kamwe na baadhi ya viongozi ambao wamenipa za chini chini. So nafikiri naenda kufanya kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye jukwaa la siku ya wananchi. Nafikiri Bwana Ally Kamwe, mimi niko tayari siku hiyo.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu leo wakati nakuja nilipata nafasi ya kuwasiliana na wewe na umenipokea vizuri sana, lakini sikujua kama unakuja kuniua kiasi. But I'm happy as you, nafurahi sana. Kiukweli niwakaribishe waandishi wa habari, lakini pia na watu wengine ambao wamefika siku ya leo, nikiwa kama balozi wa CRDB Bank, sababu hapa nyumbani. Yeah. Kwa wananchi Yanga nawakaribisha kabisa katika benki namba 1 Tanzania, CRDB Bank.
Asante sana.
Lakini pia naongea kama msanii ambaye nitakuwa na perform siku ya tarehe 22 au sio bana? Maana kuna kutumbuiza na kuna kuperform, ni vitu viwili tofauti. Mimi sitaenda kutumbuiza, mimi nitaenda kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa sababu perform ni neno la Kiingereza ambalo duniani kote wanalielewa. So show nitayofanya pale, it's a global show ambayo hata ukiwa China unasema okay, huyu jamaa ana perform. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakifanya pale, na kiukweli siwezi kuahidi vitu vingi sababu maneno mengi huleta fitna. Tuombe tu Mungu tufike salama, tufanye miujiza. Yeah.
Unaondoka vipi?
Unataka uendelee na mambo ya jana bado?
Tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo.
Eh?
Tupe kidogo.
Na video kupa sio kidogo. Nimeachwa sitaki tena maswali, eti nashikula upepo wa bahari, na mwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo aliko wazi mke atokubali. Tukutane.
Ah.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.